Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Katika maisha kila mmoja wetu huwa na ndoto za kuwa nani ama kufanya kazi gani katika sehemu fulani. Miongoni mwetu husoma tukiwa na ndoto za kuwa nani ama kuwa kama fulani. Wapo wanaotafuta ajira ama kujiajiri wenyewe, na wapo wanaongoja kuajiriwa. Katika Inspire leo tumekusogezea moja ya mahojiano ya Millard Ayo ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media, pia ni mmiliki wa millardayo.com na Ayo TV. Alipokuwa akihojiwa na mmoja wa watangazaji wa simulizi na sauti, yani SNS, yamenihamasisha kama ilivyo kipindi cha Inspire. Hebu fuatilia mahojiano haya, hakika yatakujenga.
Nafurahi sana kuona vijana ambao ni wengi wameingia kwenye YouTube kwa sababu ukiangalia nishawahi kuangalia interview siku moja ya Sky wa SNS, akasema, akawa anawaambia vijana kwamba hakuna haja tena ya kuwa na mawazo ya kizamani kutoka chuo cha uandishi wa habari na utangazaji ukategemea kuajiriwa kwenye media. Ni kweli kabisa, I support. Tusikariri ile njia ya zamani. Inaweza kuchukua muda sana mpaka kuja kupata ajira kwenye sehemu, na unaweza ukapata ajira ambayo haikulipi hata kulinganisha na ambavyo ungefungua YouTube ikulipe. Ili mradi tu umekuwa serious na nini, ukifungua YouTube bana, kila mtu YouTube anapata views wake, kila mtu anapata watazamaji wake, na kila mtu anapata kipato chake. I agree kabisa na napenda ni wa encourage vijana zaidi, hasa ambao wako kwenye vyuo vya utangazaji au wamemaliza vyuo vya utangazaji, uandishi wa habari, lakini bado wanaendelea kusaga miguu kutafuta kazi. Sawa, kila mmoja ana passion yake, kila mmoja ana kitu anataka, lakini kwa kuanzia ni bora ufungue YouTube page yako. Mimi na uhakika ukiwa mzuri, ukifanya kazi vizuri, watu watakuona kwenye YouTube, watakutafuta, watakuajiri. Na uzuri wa dau la kuonekana ukaitwa, dau la kusajiliwa ni kubwa zaidi kuliko dau la kujipeleka. Yeah. Kwa hiyo tusichukulie YouTube poa hata kidogo, yani hata nusu sekunde. Ni platform nzuri, ni platform kubwa ya kidunia na watu wengi sana wanafanikiwa kupitia YouTube.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.